My story.
My story.
My story.
My story. Naitwa Moses Risasi Bisumba Gutila. Ni CEO wa kampuni kubwa ya Mobi Company Limited. Maisha yangu yote niliishi na baba yangu tu toka nikiwa mdogo mpaka namaliza shule. Nilikuja kutengana na baba yangu nilipoanza kusoma chuo, kwani ilibidi nije mjini na baba akabaki kijijini akiendelea na shughuli zake. Baba yangu alipambana sana kwa kufanya kazi nyingi za vibarua kwa watu ili kunisomesha mimi mpaka nimalize chuo. Kazi zake hizo zilimfanya adharaulike kijijini kwetu na kuonekana ni mwanaume wa hovyo asiyejielewa. Lakini hakujali, kwani lengo lake ilikuwa mimi mwanaye nisome japo yeye atadharaulika. Nilimaliza chuo nikaanza kazi japo kwa tabu sana, lakini nilikuwa nafanya kazi kwa bidii sana, maana nilikuwa na malengo. Nilijiapiza katika maisha yangu lazima nije kuwa tajiri mkubwa ili nimheshimishe kwanza baba yangu aliyenihangaikia kwa kuchekwa na watu. Lakini pia nilijiapiza lazima nije kumiliki kampuni kubwa ambayo nitaajiri watu wengi na mimi niwe bosi wao. Na kweli nilipambana na kufanikisha malengo yangu. Nimemjengea baba yangu nyumba kubwa kijijini na kumfungulia vitega uchumi vya maana. Leo hii baba yangu ndio tajiri wa kijiji chetu, na wale waliokuwa wanamcheka wengi ni wafanyakazi wake. Maisha yangu yote sikuwahi kumjua wala kumwona mama yangu. Na baba aliniambia mama yangu alishafariki kitambo sana toka mimi nikiwa kichanga. Kwa hiyo nimeishi nikitambua mimi nilizaliwa peke yangu na nina mzazi mmoja tu ambaye ni baba. Familia yetu tuko wawili tu, mimi na baba yangu. Hivyo kwa ushauri wa baba nikaamua nitafute mchumba nimpendaye, kwani baba yangu aliniambia nijitahidi kupata watoto wengi ili kuongeza familia yetu, na mimi sikutaka kumwangusha kwani umri wangu uliruhusu. Bahati nzuri nikampata mchumba nimpendaye kweli, na yeye ananipenda sana, na mpaka sasa tuna mipango ya ndoa yetu tayari. Lakini sasa hii nini tena? Eti naambiwa mama yangu kafufuka na mchumba wangu naye sijui da, yaani sijui nimhadithie nani stori yangu nieleweke jamani. Hii ndiyo stori yangu na hapa ndiyo kwanza inaanza. Huu ni utangulizi tu. Usikose kufuatilia My Story katika channel ya Mo Design. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification ya kila episode nitakayoiweka kwa wakati. Lakini pia kumbuka kucomment na kuniambia unanifuatilia kutoka mji gani na nchi gani. Mimi ni Director Mo. My Story ndo kwanza inaanza.
My story.
My Story.
My story.